Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, ukiwa nami mpashanaji wako Uncle Tompanji, nikiendelea kukushukuru sana kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Na ni kushirikishe kwa siku hii ya leo jambo muhimu sana. Na kwa kifupi, Singo Kifo ni wimbo uliotungwa, kuandikwa na kuimbwa na Stanley Conrad Mpanji almaarufu Bob Chura, msanii aliyejikita katika kilimo na ufugaji, akisimulia safari yake na wimbo alioutunga mwaka 2006 huko mkoani Iringa na kuja kutoka katika vyombo vya habari mwaka 2023 mkoani Mbeya. Ni safari inayotukumbusha mengi mengi mengi, mafundisho ya dini tuliyofundishwa, misemo na nahau, misemo ya mitaani, maneno ya mitaani, pamoja na maandiko matakatifu kwamba tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Upashanaji Media imefunga safari umbali wa takribani zaidi ya kilomita 100 hivi hadi katika makao makuu ya wilaya ya Songwe Mkwajuni mkoani Songwe na kukutana na kijana huyu ambaye ni mfano wa kuigwa kwa vijana walio wengi wanaokata tamaa na kujikuta wakijiingiza katika makundi ya uhalifu na kushindwa kujinasua tena, na hivyo ndoto zao kufifia kabisa. Lakini yeye anawakumbusha na kuwaonesha vijana kwamba katika safari ya maisha haupaswi kukata tamaa. Kila mtu ana siku yake ambayo Mwenyezi Mungu amempangia. Kikubwa ni kujituma, kama ambavyo maandiko yanasema, omba utapewa, piga hodi utafunguliwa, tafuta utapata. Ndivyo anavyofanya kijana huyu. Ninakutana naye akitoka kusaka mavumba, kusaka maokoto kwa kupiga jembe.
Leo hii mwenzenu mimi naondoka hapa duniani na kwenda kwanza maisha mapya kabulini, kabulini, kwenda kwanza maisha mapya kabulini, kabulini. Naobaki ninaomba msitangaze aibu yangu, mtakaoniogesha naomba msitangaze aibu yangu.
Bob Chula Aduma ndani ya nyumba Lwende Rekodi. Kweli dunia taa, ulimwengu shujaa, hiyo kubali au kataa, kilicho cha kwake yeye Bwana katwaa. Kweli kaka umeondoka, hakika siamini hata kifo chako kilipotokea, kwani tarehe, siku, mwezi vyote nivisahau, isipokuwa mwaka ndio unakumbuka. Ilikuwa mwaka 2006, mimi nikiwa huko Iringa, nimepata habari kwamba dunia umeiaga, lakini ulipoenda sio kwa mtu baki, bali kwa bako mpendo uliopendezwa nawe. Umetoacha si marehemu watarajiwa, tuko safarini na safari yenyewe ya kuja huko huko uliko wewe. Na kamata microphone mkononi, na hisi uchungu moyoni, watu wamejazana mbele yao, jeneza wanaitazama. Mama yako analia lakini wala usikii, baba yako analia lakini wala usikii, majirani wanalia lakini wala usikii, watoto zako wanalia kwa uchungu, huzuni moyoni mwao, wao wanafikiri umelala, kumbe umekufa.
Leo hii mwenzenu mimi naondoka hapa duniani.
Barabara kabisa, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media ama U Media. Ni matumaini yangu umeanza kupata kitu kufuatia safari ya kijana huyu asiyekata tamaa, Stanley Conrad Mpanji almaarufu Bob Chura, namna ambavyo amekuonesha singo hii ambayo aliitunga, kuandika na kuiimba mwaka 2006 mara baada ya kifo cha kaka yake aliyemfuata Emmanuel, marehemu Emmanuel Conrad Mpanji alifariki Dar es Salaam na kuzikwa Dar es Salaam katika makaburi ya Njaro maeneo ya Veteran.
Tazara.
Aduma ndani ya nyumba, Lwende Record.
Na wimbo huu umeusikia, nimekuwekea kipande tu, lakini endelea kufuatilia.
Kweli dunia taa, ulimwengu shujaa, hiyo kubali au kataa, kilicho cha kwake yeye Bwana katwaa. Hakika siamini hata kifo chako kilipotokea.
Utausikia huu wimbo, lakini vile vile utasikia historia yake hadi hapa alipofikia sasa na nilipomkuta na kufanya naye interview.
Vyote nivisahau, kwa mwaka ndio unakumbuka. Ilikuwa mwaka 2006 mimi nikiwa huko Iringa, nimepata habari kwamba dunia umeiaga. Mtu baki pale kwa pako mpendo uliopendezwa marehemu tarajiwa, tuko safarini, safari yenyewe kuja huko huko uliko wewe.
Hivyo nikusii, endelea kusubscribe kama bado haujasubscribe.
Nakamata microphone mkononi, nahisi uchungu moyoni, watu wamejazana mbele yao, jeneza wanaitazama.
Kama bado haujasubscribe, nafasi bado unayo, subscribe ili uweze kupata mengi katika safari ya kijana huyu ambaye bado hajakata tamaa na ana matumaini makubwa sana.
Mama yako analia lakini wala usikii, baba yako analia lakini wala usikii, majirani wanalia lakini wala usikii, watoto zako wanalia kwa uchungu, huzuni moyoni mwao, wao wanafikiri umelala, kumbe umekufa.
Ndoto yake ni kuwa mtu mkubwa ama mtu maarufu sana katika dunia hii. Kwa namna gani? Basi endelea kubaki nami katika Upashanaji Media kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Ulikuwa nami Uncle Tompanji, mpashanaji wako. Asante na kwaheri.
Tabaki ninaomba msitangaze aibu yangu, mtakaoniogesha naomba msitangaze aibu yangu.
Bob Chula Aduma ndani ya nyumba, Lwende Record. Kweli dunia taa, ulimwengu shujaa, hiyo kubali au kataa, kilicho cha kwake yeye Bwana katwaa. Kweli kaka umeondoka, hakika siamini hata kifo chako kilipotokea, kwani tarehe, siku, mwezi vyote nivisahau, isipokuwa mwaka ndio unakumbuka. Ilikuwa mwaka 2006 mimi nikiwa huko Iringa, nimepata habari kwamba dunia umeiaga, lakini ulipoenda sio kwa mtu baki, bali kwa pako mpendo uliopendezwa nawe. Umetuacha si marehemu watarajiwa, tuko safarini na safari yenyewe ya kuja huko huko uliko wewe. Na kamata microphone mkononi, na hisi uchungu moyoni, watu wamejazana mbele yao, jeneza wanaitazama. Mama yako analia lakini wala usikii, baba yako analia lakini wala usikii, majirani wanalia lakini wala usikii, watoto zako wanalia kwa uchungu, huzuni moyoni mwao, wao wanafikiri umelala, kumbe umekufa.
Leo hii mwenzenu mimi naondoka bado.